Azam ukitazama namna ambavyo inacheza haiko mbali sana na hivi vilabu vya Simba na Yanga, inawezekana ishavifikia tayari, na kama ishavifikia maana yake nayo ipo karibu sana kuweza kushinda mataji. Inawezekana ni msimu huu tu wamekosa, lakini next season unashangaa ngao bam, Azam amechukua.
Okay.
Nakuja sijui ligi Azam unakuta anakimbiza vibaya mno. Nakuja mashindano unamkuta sijui quarter final wapi huko anacheza.
Ni Azam kitu kilichobakisha sasa hivi ni consistency tu, mwendelezo.
Okay.
Kwa sababu kinachoniogopesha zaidi Azam, ukitaja majina ya wachezaji wanaofanya vizuri basi utajikuta unataja majina mengi sana wachezaji wazawafu wana umri mdogo, ndio hao kina Mtasigwa, si ndio? Utazungumzia kina Msindo, kina Lusajo, si ndio? Lakini pia utagusia wa muda mrefu watu kama kina Idinado, wengi sana ambao wanakichafua pale.
Sopu, Faisal.
Kina Sopu, Feitoto. Kwa hiyo umeona majina unawataja. Unataja wachezaji takriban 5 mpaka 7 wazao, alafu wako first 11 na wanakiwasha. Mechi ya jana James, yani imagine mtu kama James Akamiko anainuliwa bench anaingia na anakuwa game changer.